Halo, halo, halo jamani, watazamaji, karibuni, karibuni tena kwenye kipindi chenu mnachokipenda. Kama kawaida, mimi ni Celina. Leo nitawaletea habari kidogo kutoka kijiweni, kijiwe cha Tottenham. Nisikilizeni, nifuatilieni, wasikilizeni hawa wazee wakizungumza. Mtu mwenye maoni yake aweze kutoa maoni yake, andikeni chini kwenye comment. Mnaonaje? Sikilizeni wazee wenu wakiongea. Msisahau kulike, kucomment na kushare. Tutaongea tena kipindi kikiisha. Oh, imeanza.
Nipe kinywaji
Oh. Usikie.
kwa sababu wewe
Unamwambia matone.
Unataka na kinywaji?
ni bwana mdogo wa juzi, wakati mimi maisha haya we kwanza Issa Matona, wakati Issa Matona anapiga kimasomaso,
Wewe hapa saizi ukifa wanasema tu huyu jamaa aliishi maisha. Mimi nikifa naambia ameumaliza mwendo. Unajua mwendo unaumalizaje? Yaani mwendo kwamba umefikia.
wewe kwa mwendo upi uliopiga wewe? Yaani wewe kama wewe hata Issa Matona wakati anaimba kimasomaso, wewe
Ah, zile nyimbo sasa hivi
ujue ule wimbo una mwendo gani ule uchapa? Wakati watu waliochapa mwendo sasa wameumaliza watoke mbele, wewe unaweza ukafufuka ukatoka mbele.
na wewe umo watu umedandia katikati.
Babu. Wewe tujue kinywaji. Unaona bwana? Kwa sababu kama mimi nikikuuliza sasa hivi kimasomaso, wewe si unamjua Zuchu?
Mm. Mm. Namjua na wengineo, lakini sio wa kizazi hicho.
Wewe ni mtu wa Zuchu, wewe ni mtu wa Zuchu sasa. Kimasomaso sasa Issa Matona wewe mistari ya kimasomaso unaijua?
Mm. Sasa yaani inategemea mwanzoni, yani pambio au sijui niseme wanaita chorus.
Kimasomaso. Ehe, ile ngoma ilikuwa inaanza maso maso bwana kusimuone tatarata maso
Eh, ana- sawa sawa. Kimaso wangu simuone. Ehe.
hongera mwanangu
Hongera mwanangu, hongera na mama ya.
Sasa njoo pale pale asema yu wapi wapi mama ya harusi aje hapa tu semaje hapa asemaje hapa.
Wapi bibi? Aje hapa tuhangaike, hangaike naye, tuhangaike naye.
Sasa utaka upande sasa.
Sasa neno la kwanza anasema kuna mama ya harusi namtaka aje hapa.
Sasa mbavu. Na shangazi yake harusi namtakaje hapa, na kungwi wake harusi naye namtakaje hapa, aje amfunze mwali malezi ya kizamani.
Harusi namtaka aje amtunze malezi ya kiamani. Ehe. Amsemezaye. Mm.
Funze mwanaye malezi ya kizamani.
Akifanyaje sijui asiende kufadhaika. Mm.
Kweli.
Sasa sijui
Basi gonga beti ya pili mchoko.
huyo ndo na mwenyewe ukimkumbusha ajui mpaka tena naye asome kwenye karatasi. Unaona? Lakini anasema waje wamfunze mwali malezi.
Nasema na dada zangu nyie mliokuja tizama, nasema na kaka zangu nyie mliokuja tizama, mwenzenu leo kaoa mwaona kafaidi sana.
Eh, hapo sasa eh, hapo sasa umeruka. Hiyo ni beti ya pili, lakini anyway yani ndio inaenda hivyo, lakini kuna maneno ya beti ya kwanza.
Wewe unaweza kuunguza ule wimbo wote, ule wimbo una beti karibia 80.
Siwezi kuongoza wote, lakini ile ya kwanza anaposema kungwi yake harusi aje hapa nane waje tumfunze mwali malezi ya kizamani asiende.
Anasema tu, anasema aje tumfunze mwali malezi ya kizamani, au aje waje tumfunde mwali.
Ndio hiyo tumfunze, tumfunde.
Tumfunde au tumfunze? Tufunze Kiswahili eti.
Sasa nyinyi
Eh, eh, eh.
nyinyi sio Gen Z. Hizi ndo nyimbo ambazo mlikuwa mkizisikiliza enzi zenu, au mlikuwa mnasikiliza vizazi vipya?
Yaani hizi ndo nyimbo sisi tulikuwa tunazisikiliza.
Lakini kuna ukweli, kuna kumfunza ni Kiswahili, lakini kumfunda
Ni Kiswahili tu, kumfunda na kumfunza haina tofauti, isipokuwa
Aha.
sasa
mazingira ambayo inakuwa imetumika kwenye kumfunda.
kwenye kumfunda
Mm.
Yani kama ile inakuwa ni ile ile kwamba unamfunda mwali ili atakapoenda kuishi na mumewe asiende
asiende kufedheheka.
Eh,
kufedheheka, kwamba yale mafundo ambayo ndo mafunzo au yameyapa. Sasa yale mafunzo akifundishwa ndo anakuwa amefundwa. Kwani kufundwa nini?
Lakini sasa ima huwezi kusema kwamba huyu ni mwali.
Eh, mm, mm, mm.
Akishakuwa ni mwali, lakini anataka ni mtoto tu kama mtoto wako wa kike.
Sawa,
Mtoto wako utamuita jina lake kwamba huyu ni fulani.
huyu ni fulani, huyu ni fulani.
Lakini anapokuwa kwenye kipengele cha mwali Haendi tena kufundishwa, kufunzwa, anaenda kufundwa.
Mm. Mm. Kwani kufundwa, unafundwa unachokijua, unafundwa usichokijua?
Atatuambia mama, mwana mama.
Kwa pale unafundwa, lakini unapofundwa
No, unajua hili ni neno la kawaida.
hadi
Wanalitumia Kiswahili cha pwani
yani matumizi
No, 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 no.
au
Mimi napomfunza mwanangu, mwanangu napokuwa namfunza mwanangu, unatakiwa ujue kuosha vyombo.
linapotumika ndo linapobadilika. Mm. Unamfunza
maadili,
Mimi kama
mm.
mzazi
baba au mama kama mama yake namfunza mwanangu, unatakiwa ujue kuosha vyombo, unajua kutoa
toa chombo
Mm.
chombo.
mezani,
Anafunzwa.
Hayo ni mafunzo, anafunzwa.
Anapokuwa anaandaliwa kwenda kuwa
Kama
Mke
mke wa mtu, hafunzwi tena,
anafundwa anafundwa
eh.
anafundwa.
Lakini anachofundwa ni kitu anafundishwa.
Ukimfundisha, unajua anayefundishwa hashiki.
Anafundishwa.
Wewe mwanao hapa girl wako unaweza kumfundisha,
mfanye
Mm.
yani unamfundisha kwamba anatakiwa akila.
Hata kufundwa unaweza ukafundwa usifundike.
No, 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 nisikilize.
Mm.
Mwanao hapa hapa anaweza kuona au mamake au wewe anaweza kuona baba naye ana maneno mengi yani.
Mm. Mm.
Lakini sasa anapokuwa kwamba anapokuwa ni binti kwamba anakwenda kwa mume.
Sasa eh.
anavyofundwa. Ngoja niwaambieni kwanza kidogo kabla nyinyi wazee hamjaendelea na methali.
Anapo
Mm.
Kwa mfano kule kwetu tulikuwa na Wahyao. Wahyao wapo ambao walikuwa wanafanya mila, wanacheza unyago, wanacheza nini. Watoto wa kike wanakuwa wamefungiwa huko, watoto wa kiume wako porini. Kwa hiyo wale watoto wa kike kule ndani ndo walikuwa wanafundwa, ndo hivyo ilivyokuwa.
Lakini mwisho wa siku
Eh, eh,
Ambayo hiyo sisi hiyo ipo.
eh.
eh,
Kama wewe ukiona kwa mimi natoka kwetu Kigoma, si kwetu Kigoma kuna msondo.
ndio, ehe, watoto ndio ndo ina hiyo hiyo msondo inaitwa.
Yaani msondo wale watoto wanachukuliwa wanapelekwa kwenye nyumba fulani, kuna mama mmoja, afu msondo kuna kwa na ngoma inapigwa sasa pa mpa mpa ta pa mpa pa pa pa.
Mm, mm, ndio kuna mama au wamama. Mm, mm, mhm.
Ukisikia unasikia kuna msondo kwa Bibi Zuhura, kuna msondo.
Eh,
Watoto wa kike wanachezwa msondo.
wanachezwa. Mhm.
Wale watoto wakitoka mle wakienda wana viburi vyao kwa wanaume zao,
Washafundwa.
Mm.
anakuwa ni aina yake, lakini kwa Bibi Zuhura yeye alikuwa kashachezwa
Sawa, lakini
Kasha,
msondo.
kashafundwa, lakini mwisho wa siku kufundwa yani ni mafunzo.
Ehe.
Yani mimi bado nasimamia pale pale, anayefundwa ni kwamba anafundishwa.
Of course wewe ndani
Umeona, tofauti na watu kwamba kwa mfano wewe unajifunza shule au yani unajifunza elimu ambayo itakusaidia Mm.
ima mafunzo au binti zako hapa wako na wewe na mama yao na anti yao huyo hapa hapa wanafunzwa.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Wanapopelekwa kwa yule mwanadada anaitwa no, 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 ima wapi?
Wewe unazunguka sana. Ni kwamba hivi hawa wanafundishwa, lakini hapa nyumbani na shuleni na kokote, haya ni mafunzo, na
Ni mafunzo, ni mafunzo.
mm,
Wakienda kienyeji exact
anayefundwa naye pia anafundishwa, lakini tofauti na kuwa hili moja, haya mafunzo ya mwanzo haya yanakuwa ni general, kwamba mafunzo ambayo ya maisha kwa ujumla, lakini kufunda inakuwa ni maalum kwa ajili ya kwenda kuolewa.
ya nyumbani ya maisha Na unajua kwenye kufunda, anayefundwa haambiwi bwana unatakiwa ukienda shopping unatakiwa uvae suruali ya jeans na nini.
Unaona eh? Mm. Ah,
Anayefundwa anaandaliwa kwenda kuwa
maisha ya ndoa.
mke.
nje ya baba na mama
Ehe.
Mm, mm,
na kaka na dada. Maisha ndio bwana, mme anatakiwa akienda kazini, ni mtoto wa kike ndo anayefundwa.
yeah, yeah.
Ya.
Hafundwi mtoto wa kiume, anafundwa.
Mm-mm.
Ni neno funda, lakini lile lile funda ndo funza.
Ehe.
Mm.
Lakini funza ya baba na mama, we Jenizi, kwa nini hujamwamkia baba nani mgeni kaingia hapa? Wewe unamfunza, unamfundisha.
Mm.
Wewe sijui Joseph, kwa nini mgeni kaingia hujampokea mizigo? Wewe unamfundisha.
Lakini hata mke anaenda kuolewa, anafundishwa kwamba anafundishwa kwamba mumeo akirudi, taratibu, mila na desturi, unatakiwa umpokee mzigo.
Ana sio kwa wageni.
Kwa hiyo sasa ile kumpokea, yale ni mafunzo unamfundisha, lakini kwa sababu unamfundisha kipindi cha ndoa ndo linaitwa fundo.
Sasa hapo sasa umeleta kwenye mstari, umeleta hapo sasa. Issa Matona anakwambia umpokee mkoba vilondani uvione.
Umeelewa? Eh, uvione. Sawa?
Hapo semaje tena?
Umejambo.
Hao ni pwagu na pwaguzi jamani, jamani.
Upokee mkoba vilo ndani uvione.
Sema kidogo hapo, wasisahau kufanyaje? Wasisahau kufanyaje watu kulike
Kusubscribe na kulike na kusubscribe katika channel yetu na kucomment vile vile.
na kucomment.
Hala hala.
Mnaonaje?
Hiyo tena.
Unasikia babu? Ukifika saa 8. Sasa unajua babu, kuna kitu kimoja unakisahau. Wewe unajua umekuwa mzungu sana.
Ah, haina uzungu.
Kwa sababu unajua huyu bwana mdogo tatizo lake ni kwamba anataka kuweka ya kufunza na kufundwa.
Mm.
Kufunza tunafunza mpaka kesho.
Hata
Hata watoto wako wakija leo, wakija kujifungua watoto wao, wakija kuzaa watoto wao watawafunza, lakini kufunda na tena fundo ni fundo linaitwa.
Mm. Mm. Mm-mm. Ni fundo, kuwafunda ni fundo.
Kama limebezi sehemu fulani moja.
Ndio maana nakwambiaje, yote ni mafunzo, unaona, lakini yanapokuwa kabla ya ndoa ndio wanaita mafundo, yaani ndio kwamba huyu tumemfunda. Na ndio maana hata mwanamke akienda akiwa anaishi, yani ameenda anaishi na mmewe, mambo fulani akiyakosea, aidha
Hapo
Matatizo.
mwanaume au watu wengine wanaweza kumuuliza, we kwenu hujafundwa?
So hujafunzwa.
Umeona eh? Kufunzwa sasa na baba na mama na wengineo kwenye jamii yote, lakini kufunda ni ya kungwi na nyakanga.
Yaani swali kwenye ndoa na yumo ndani ya ndoa huyo.
Bizura.
Huyo au akina nani sijui Safari sijui manani hao
Kwa sababu wewe umetoka vizuri sasa amecheza hujacheza msondo.
Mwasafari.
Mwasafari. Sasa wale ni topic maalum kwa ajili ya ndoa, umeona
Mwatanga.
Kwa hiyo anayekosea maisha fulani kwenye ndoa
ni au ni mm, mm,
Ni kwamba
halaumiwi baba na mama, kwa sababu baba na mama wanafunza,
mm, mm,
na lipo lawama la baba na mama kwenye ndoa hiyo hiyo. Mume anasema wewe ulilelewaje kwenu
na ndio maana wanakwambia asiyefunzwa
Hujui hata kuosha.
na mama na ulimwengu.
atafunzwa na ulimwengu.
Hiyo na hiyo
Yale mafunzo ya kawaida yale ni maisha kwa ujumla.
tofauti, hiyo tofauti. Hiyo inamhusu mtoto wa kiume
Mm. Hiyo hata wa kike wote yale.
na wa kike, lakini ya kufunza ya wapi
Hata kufundwa, mwana wa kiume pia anafundwa, neno tu ndo tofauti.
unamwelewa huyu uchizi?
Neno tu ndo tofauti, kwa sababu unajua mila zetu sisi zimebezi sana kwamba mwanamke ndo aandaliwe namna ya kwenda kuishi na mumewe lakini mwanaume
Kwa sababu mimi kwa nini ujiulize hilo swali ma? Jiulize kwa nini?
Kwa sababu ni
si ni
Kwa sababu iko
nani?
mapokeo, ni kwa sababu ya mapokeo.
hivi, iko hivi.
Ile wanaita mfumo dume.
Ni mfumo, ni mapokeo, ndio mapokeo kwamba hiki umekikuta hivi unakiendeleza
Ni
Kwamba wewe unaweza kwenda kufunzwa, wewe Ima unaweza ukatoka ukaenda kufunzwa maisha jinsi ya kwenda kuishi na mkeo.
hivi. Nani?
Wewe unakwenda kuoa, alafu unatakiwa uko ndani kwenye nyumba siku sita wewe unaibwa ndani kwamba Ima unatakiwa kufundishwa bwana Ima.
Unatakiwa, lakini ile ujuaji mwingi ndio unajifanya yote unayajua. Siwezi kwanza utakubali.
Wewe.
Yaani siwezi kuwekwa ndani kwa kuambia nini?
Kwani sasa usikubali? Kumbe ni mfumo unatakiwa ufundishwe
Ndio maana nakwambia
kote kote.
kwamba unatakiwa uende ukaishi
ni mfumo wa kurithi, lakini
Ulitakiwa ufundishwe kote kote.
No.
na ndio maana sasa hivi kwenye dini unaona kama Wakristo wana ile semina kabla ya ndoa.
No. Mwanamke dada, mwanamke anapokuja kuishi na mke wake, ujue mwanamke anapokuja kuishi na mume wake, imani labda ni sisi kwa Afrika, yani huyu mwanamke anahusia mwingi sana anaupewa jinsi ya kuishi na mwanaume, kwa sababu mwanaume kwa sababu mwanaume
Anatakiwa submission, yeye ni submission, lazima asubmit kwa mume wake.
Ndo hayo mapokeo, lakini unadhani kwamba mwanamume anapooa kwamba anayajua yote?
mwanaume yuko tayari.
Hajui.
Naye hayajui. Kama huyu mwanamke ambaye anafundwa na mwanamume ndio hivyo hayajui, lakini kwa sababu ya mfumo yeye ndo anaona kwamba yeye tayari huyu ndo anatakiwa afundishwe, ndo afundwe huyu sasa.
Ima hakuna anayejua, hakuna lakini yule unakwenda kumuoa wewe, yani tayari anapokuja kuolewa, yani anajua kwamba anakwenda kwenye mikono sasa salama.
Hiyo ni kutokana na nini?
Alafu huyu jamaa anajua, na ndio ukweli.
Na hiyo lakini unajua babu, unajua kutokana babu, unajua kutokana na nini sasa? Kwa sababu sisi mila zetu za Kiafrika, we mwanamume unayeoa, ngoja na ndo wewe unatakiwa utoe mahari. Wenzetu wa India, kwa kuwa mwanamke anatoa mahari, kwa hiyo wewe mwanamume unatakiwa ufundwe ukaishi.
Kwamba unataka kuniambia kwamba mwanaume wa Kihindi
Ndio anafundwa
babu
Anafu mahari, mahari itarudishwa.
asije akamkosea mke wake, kwa sababu mke wake asipopata mali anaweza akamwacha. Umeelewa? Sasa
kwa hiyo wewe unataka kuniambia kwamba mwanaume wa Kihindi huwa
Anatolewa mahari.
hana sauti kuachwa
anahofia sana kuachwa.
Kwa sababu mwanamume wa Kihindi haowi, anaolewa. Umeelewa? Sasa ni neno tu linatisha, lakini babu ungekuwa hata Muhindi na wewe ningesema umeolewa. Lakini sasa
Hivi hivi mimi nimeolewa. Kwa hiyo sasa huu binadamu hauna maana yoyote.
Au binadamu tumerithi.
Kwa sababu kama mimi leo hii mimi napokuwa naandaa kwa sababu mimi kivyangu vyangu naandaa ndoa yangu kumuoa mke wangu, lakini huko nje ya chaki mke wangu naye wanahangaika naye bwana, kwamba bwana wewe
Eh. Mm. Mm. Na wanaandaa
Utakapoolewa
unaenda sasa
eh,
usije ukaharibu huko, kafanye haya haya na haya.
unaondoka kwa wazazi.
na hapa hurudi tena. Mwingine anasema hapa hurudi, mahari hatuwezi kurudisha.
Kwa hiyo hapa urudi tena, kwa hiyo tunachukua hela mahari na nini na nini na nini.
Mm.
Kwa hiyo unaenda kuishi na yule sio babako, sio ndugu yako.
Mm-mm.
Na unajua hayo yanatokana na nini sasa?
Eh.
Mtoto wa kike asipoolewa akabakia nyumbani milele, yani muda wa kutosha, na mtoto wa kiume akibakia nyumbani ana muda wa kutosha. Unajua yupi ana madhara makubwa kwa wazazi au yupi ana wazazi wanaona ni mzigo mkubwa akibaki nyumbani?
Wa kike.
Kwa nini?
Kwa sababu anaweza anataka nani?
Kwa sababu atazalia nyumbani, mambo yote, kwa hiyo yote inakuwa mzigo wa baba, na ndio maana anakusisitizia usimkorofishe mmeo, na hata akirudishwa mzee mwenyewe ataenda atatafuta nini kimemfanya huyu aachwe au arudishwe, akisoti ili amuondoe huyu aondoke.
Mimi hawezi kunini. Kwa
Lakini wewe ukirudishwa nyumbani, yani sio ukirudishwa, lakini wewe usipoolewa nyumbani utasaidia zile kazi nyingi za mzee. Choo kimebomoka, nenda kajenge pale. Hapa bana hivi, nenda kachunge mbuzi, kafanye hivi. Yaani wewe una msaada mkubwa ukiwa nyumbani kuliko mtoto wa kike, zaidi ya mambo tu fulani ya usafi na kupika. Lakini kwa ujumla mzazi mwenyewe anaona kwamba huyu wa kiume akiwepo nyumbani ni bingwa, atamsaidia mzee mambo mengi.
Eh. Eh.
kwa sisi hatufundwi.
Sisi hatufundwi, lakini
Sisi unajua babu,
Simama, simama hapo kwanza.
sisi hatufundwi.
Jamani watazamaji wangu, leo tunaongelea kila kitu. Hiki ni kijiwe. Kwa hiyo msisahau kucomment, kulike, kusubscribe na kushare. Toeni maoni yenu kutokana na vitu ambavyo hawa mabwana leo wanaviongea hapa kijiweni. Kuna kufundwa na kufunda na kufunzwa. Topic inaendelea na mahari.
Ya, sasa tukija tukuelewa kiukweli ni kwamba kama haya mambo yanakwenda yanaisha. Kwa sababu mimi nachoamini walifunzwa watu wa zamani afu wakafundwa watu wa zamani. Sasa hivi kama kumekuwa na kitchen party, kumekuwa na maadili fulani mengine ambayo ni artificial.
Maadili hakuna.
Mimi siamini kama kitchen party ina siku moja au mbili ya binti anakwenda anaambiwa hivi na hivi na hivi, lakini yule binti pale anakwenda pale, yeye mindset yake tayari ni kwamba bana, kesho Jumamosi ni harusi yangu.
kwanza anaenda kuolewa, hayo wanayomfunda wenyewe yote anayajua.
Fanya kitchen party usifanye kitchen party, Jumamosi ni harusi yake.
Yake.
Lakini kizamani sisi tunakuwa
Na umeona ndoa zenyewe zinadumu. Si wengi wanafanya party tu ili wapate zawadi na mali na vitu.
ndoa siku hizi ndoa yeah. No, wanaweza taka sio kwa sababu ya kupata zawadi na nini, wanaweza kuwa kweli wanapendana, lakini temporary.
Ndivyo.
Nimeona kama mi kitu nilichokigundua, wanapokuwa boyfriend na girlfriend wana uwezo wa kudumu kwa muda mrefu kwenye nani, ama kwenye kamera wanaonekana kwenye mahusiano ya boyfriend girlfriend,
Kwenye mahusiano. Huko nusu.
wanaweza wakawa wanaishi kwa muda mrefu,
Hapo ndo Rambo anapotea
alafu wanapofikia time ya kwamba sasa tuende kwenye extra mile kwamba tuwe Mr
ya kuoa.
Tu.
and Mrs kwenye ndoa, wanakwenda afu wanakuwa na kama mwaka mmoja mpaka mmoja na nusu wa vile vile kama walivyokuwa boyfriend na girlfriend, panakuja panazaliwa mtoto.
Gauzini.
Pakishazaliwa mtoto sasa, hawa kina sasa tunaacha generation ya wazazi wetu, generation yetu sisi sasa, hawa wa mama zetu ambao wametuzalia watoto wetu sisi, wanasahau kwamba mtoto ana portion yake kwenye upendo, Wa baba na mama, alafu baba na mama wana portion yao kwenye upendo wao kama baba na mama.
Na mama.
Sasa mara nyingi mama anachukua portion zote mbili ya baba na ya mama, anaihamishia kwa mtoto, alafu baba anabakia kama kinda la njiwa lililokosa wazazi.
Kwa mtoto.
Baba kila anapojaribu kujitafuta kwamba afanye familia, baba anachukua kwamba this is my family, lakini mama inakuwa kwamba hebu tuache,
Priority inahamia kwa mtoto.
Inahamia kwa watoto.
inahamia kwa mtoto, which is not bad, kitu sio kibaya. Yani upendo wote ukihamia kwa mtoto unatakiwa uhamie, ni kitu kizuri sana kwa mama akihamishia pale, lakini mama anatakiwa akumbuke
A balance.
Kuna baba.
upendo wa mtoto hauhusiani kabisa na upendo wa baba.
Na upendo wa
Baba.
Yaani wa mtoto unajitegemea kwamba this is mtoto, na hapa mpaka huo upendo hata baba naye anauelekeza huko huko.
Huko huko.
Alafu upendo wa baba na mama unabakia pia sasa ni upendo wa baba na mama, alafu upendo wa baba na mama na
Ndio. Na mtoto.
Na mtoto.
mtoto tena unakwenda pale pale. Kwa mtoto ana upendo mwingi sana kupita maelezo.
Kote.
Lakini sasa wanawake wa generation sio ya wazazi wetu sasa hivi, akishakuwa kwamba umemzalisha, tuache, niache, niache.
Hapo mambo yakienda safi, wote mko pamoja. Umeelewa? Hapo hata kitu fulani kikitokea, yani kwamba baba yako, hata kesi za mtoto utashtakiwa wewe.
Yeah.
Kwamba kitu fulani akija baba yako nitamwambia hivi nini nini nini, lakini upendo sasa hapo pakigeuka sasa ndo anapokuwa mke sasa yeye anakuwa kwa mtoto, alafu wewe unakuwa stranger.
Nitamwambia.
Alafu umegundua hiyo iko Ulaya tu.
Umeona eh? Kila mahali.
No, no, no. Huku nani? Huku Ulaya na Amerika, yani
Western imezidi,
Huku
huku
lakini Afrika
imezidi
inakuwa imezidi kwa maana gani?
wameiga sasa, wanaiga.
Huku mama akikupiga chini akabaki na watoto kwa mfano kama sisi hapa UK, yani mama anachukuliwa full, yani nyumba, hela fulani, kila yote, kwamba single parent.
Ndio.
Umeona, sijui kama Amerika ni hivyo, sijui kama Denmark ni hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Lakini Bongo Afrika kwetu ni kwamba huyu mtoto ni mzigo.
Ndio.
Kwa hiyo wewe mwanamke anapoamua kuona kwamba wewe baba namna gani, mwanamke anabidi akuache, akuachie na watoto. Pambana na wanao. Ulikuta sina mtoto, unanifuja mimi, ulikuta sina mtoto, kwa sababu hakuna maokoto. Unaenda na mtoto wapi?
Ndio.
Kwa babako na mamako. Kwa hiyo nataka niende huru, afu kuna jamaa mwingine akitokea nione mimi niko zangu peke yangu, so ananiona mimi niko
Niko
Na kibeti.
na mizigo mingine. Kwa maana hiyo sasa
nina kipochi.
kwa maana hiyo sasa mnaanza kumtia shida huyu mtoto, anasoma vipi, mmeseparate, unaweza na wewe mwenyewe sasa unataka uonekane kipotable mpya, unataka umpeke yule mtoto kwa bibi na babu, alafu bibi na babu nao wanaona ukileta mtoto kwamba bwana inakuwa bwana zali la mentali, kwa sababu akasikako hapa, ugali utakuja hapa, chai itakuja hapa, kwa sababu sikakao kapo hawaleti kwa hiyo itakuwa kama vile kufa kufaana, sio wewe.
Maokoto yatatumwa hapa.
Sasa unaona utofauti huo. Chukua watoto wako dina na nani huku Ulaya yani mtu anakunyima watoto huwaoni mpaka kwenye jeneza siku umekufa, watoto wanakuja we miss you daddy, wanakuja na mabuke ya maua makubwa, we miss you daddy, kwenye jeneza pale pa wakati hujawaona hata miaka 8.
Huku watoto sio wao. Na wanasubiria cheki itoke kwenye social.
Baba sana kufa kufaana.
Yani uzuri au ubaya, kwa sababu nakumbuka kuna jamaa mmoja, sitamtaja jina, Mtanzania, alikuwa na watoto Sweden, Finland, Denmark, kote kote ana watoto
Shenge, watoto wa Schengen hao, Schengen kids hao wanaitwa.
Schengen yote. Jamaa alivyokwenda huko kutaka msaada serikalini, akasema yeye hana mtoto, amegoma, hana ndugu, hana mtoto.
Kanyang'anywa.
Hapana, anakwepa kulipa. Kwa hiyo sasa akaishi kwenye hizo residential homes, akafariki. Sasa ukifariki we hata ukatae, we una mtoto, jamaa wataona kwenye system. Kwa hiyo amefariki, mtoto kawekewa cheki, kawekewa hela kwenye account, Hawana mawasiliano na baba wala hawajui yuko wapi.
Alitaja mtoto mmoja tu.
Mdogo anapewa yule ambaye ni mdogo, alikuwa under 18, wale wengine
Wale wengine wote
Waishakuwa wakubwa tayari.
hawapati, hawapati, hawapati.
Mm.
Kwa hiyo kawekewa hela kwenye akaunti, wanashangaa sasa pesa imetoka wapi?
safi sana.
Mm.
Kufuatilia, jamaa kaudedi huyu. Kwa hiyo ikabidi ndo sasa waanze kutafuta commune na nini, kwamba wale wanasema kaunti, wanasema sisi alituambia hana ndugu hata mmoja, hana.
Mtoto mmoja tu.
Kusema mbona tupo, hiyo ni pension fund.
Sasa huyu mtoto anapataje hela? No, no, no. Lazima wewe umeandika, lazima wewe umeandika.
Yeye alikataa, lakini kwenye pension fund wao wameona kuna mtoto, wapo wengi tu, lakini mdogo yuko mmoja
Kuna mtoto mmoja.
Mdogo ndio huyo.
ambaye lazima mtu akifa tu azipiti siku 3 hela yako unawekewa kwenye akaunti.
Kuna mtoto anaye kufa kufaana hivi.
Kufaana tunaendelea.
Sasa mama yake hapo anaanza kuchambua
Ah, kwa hiyo
Sasa mama inabidi atafute sasa, yani nini kimetokea, kwa sababu
holiday.
mm.
mtoto anasema mama, kuna hela kwenye akaunti.
Mm.
Kwani hizo hela hata usipotafuta nini kilichotokea, ukiamua tu ku chop that money inakuwaje?
Ehe, nini kimetokea? Ndo kuminya.
Ah, sasa hiyo hela inakuwa inaenda kwenye akaunti ya mtoto, si ndio?
Sasa ya mtoto
Yaani hata mtoto ameziona hela nyingi zile.
Sasa kama ni mtoto ambaye hajawa bado na rika ya kufungua akaunti.
Ameziona, si ameziona?
ziko ameziona labda, si mama ndo unakuwa na hizo akaunti zote
Mm.
Zimetokana na nini?
lakini sasa ndo unajiuliza hii hela
Imetoka
Kana nini?
imetoka wapi?
wapi?
Ehe.
Bingwa kanyofoa.
Loto nini?
Kumbe baba huyu mtoto amekwenda.
Kumbe mzee ya. Kwa hiyo wakasema basi ngoja tuombe tukaone. Wale wakasema si alituambia hana ndugu lakini ilibidi waombe mpaka wakaenda kule kuona tu jeneza pale kwamba jamani kweli.
No, unajua kusema huna watoto sio kitu kizuri. Unless kama unakimbia kwamba wakijua una watoto utapoteza hivi na hivi na hivi. Na sometime ni poa kwa sababu unajua huwezi kuishi maisha magumu, kwa sababu unajua mshumaa siku zote huwa
Unazima.
Mulika.
unawamulikia watu, wanaona simu yangu ile pale, kanda mbili zangu ziko pale, lakini wenyewe unateketea.
Mm. Wakati wenyewe wanateketea.
Wema wa mshumaa ni mbaya. Yaani wewe unakubali hichi ni hivi, hichi ni hivi, lakini kindani wewe unateketea.
Ongea.
Sasa sometime yule alikwenda akasema sina mtoto, sina chochote, mimi ni mimi na amekufa, ndo end of yeye.
Yeah.
Sasa kama mkibaki kuna hela fedha nataka chukueni, lakini mimi nishakufa, sina mtu.
Hamna.
Sina mtu.
Kimbia majukumu yake.
Kimbia majukumu. Jamani.
Mi mambo hayo naona ya kukimbia majukumu yako Ulaya sana. Afrika hayapo.
Unajua kwa nini yako sana? Kwa sababu licha ya pesa, yani wazazi wengi hasa wanawake wanachukua watoto kama nini wanaita shield.
Hela. Hela.
Ehe, ni kukomoe wewe.
Mm.
Kwa hiyo sasa ile kukukomoa ile kwamba usione mtoto, usifanye hivi, wewe utapigana, utapigana, utapigana mpaka mwisho unanyanyua mwenyewe mikono
Mm.
Ushindi.
kwamba jamani, basi
Hujashinda.
hujashindwa, lakini sasa
No, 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 sio hujashinda, haujashinda.
Hoja
Si umepigana lakini hujashinda.
haujashinda, umepigana ila lakini hujashinda. Kwa hiyo unaamua tu bwana, acha tutaangalia huko mbele ya safari, akinitafuta sawa, asiponitafuta sawa, lakini amini usiamini, atakutafuta.
Mm.
Kwa sababu gani? Hii dunia kuna magonjwa, utaenda hospitali
Mm.
Kuna maafa.
kuna maafa, watataka damu. Si mara nyingi hawa si wanarudi DNA, tunataka kuna magonjwa mengine lazima warudi kwenye
Mm.
Mimi naipenda sana hiyo.
kiini.
Naipenda sana hiyo, mimi naipenda sana kwa sababu utaki ku stress up yourself, yani kwamba ukafight, ukapambana, ukataka ndani na nini, mwisho wa siku unataka
Mm.
Unakufa.
Kwa hiyo mm.
unazeeka kabla ya wakati wako, una develop maradhi kwa sababu ya kugombania mtoto au watoto.
Yeah. Yeah.
Unaweza kupata visukari, unaweza kupata mapresha, unaweza kupata nani na nini, alafu mwisho wa siku huwezi kushinda.
Yeah.
Piga chini, fanya maisha yako.
Lakini sasa hapo pia ndo uone kwamba ina maana ukiweka kwenye mizani sasa kati ya wanawake na wanaume, wanawake wana roho mbaya zaidi kuliko wanaume.
Naomba drink hapo. That's enough.
Umeona eh?
I see Zola.
Kwa sababu mtu anapokuzuia
Ima, unasema wanawake wanaromba kuliko?
inapokuja kwenye ishu ya kifamilia ya watoto, Kwa sababu asilimia kubwa watoto wanapandikizwa maneno
Ni huku Ulaya unakokaa wewe kwa sababu kuna hela. Ni huku unapata hiyo picha kwa sababu ya huku mwanamke akikufukuza anabaki na watoto, ana benefit kwa sababu kuna hela.
Yeye ndo ana benefit.
Bongo mwanamke anataka uchukue na watoto wako kwa sababu
Umpunguzie mzigo.
Mm.
hakuna hela ya ada, shule ni bei, kula ni bei, nani anabaki nao vipi?
Ni gharama. Mm.
Anakupisha. Chukua na watoto.
Sawa sawa.
Na ndio maana usikukuta Afrika mtoto mama anaambia mtoto babako mbaya na nini, wakati huo baba ndo analipa rent, analipa ada ya shule.
Mm. Mm. Mm.
Wapi? Sasa hapo unaweza kulipa ada ya shule na wewe ni mbaya vile vile, na humuoni hata mtoto vile vile.
Na usione mtoto. Eh. Eh. Ndio.
Kwa hiyo ni kwamba huu wimbo tulikuwa tunaimba, issue inatokana na wimbo wa Isamatona. Huu wimbo wa Isamatona huu
Ndio umewapeleka kote huko.
ukiusikiliza vizuri
Mm.
Una mafunzo yote.
una mafunzo, lakini yamebase sana na maisha ya Kiafrika. Kama ni Tanzania, ni Tanzania lakini Kiafrika.
Mm. Mm.
Kwa sababu anakwambiaje? Kuna mistari babu. Wewe tu ukitizama hivi, ukitizama
Imeponyoka tu lakini haiko ya kutosha. Sasa nakwambia
ule wimbo ule usahau.
nani gani anasema kwenye hayo kipengele cha mafunzo hapo, anasema ukaitwa na mumeo wajibu kumuitika, si ndio?
Akaita wewe bibi uitike Bwana Rabeka.
Uitikie bwana Rabeka, na macho yatembeze,
Umevuka. Akakuita wewe bibi uitike Bwana Rabeka.
Bwana Rabeka, umfanyie au mpatie kila anachotaka.
Ukaita bibi uitike Bwana Rabeka. Mume afu sijui uinuke kitandani, uinuke kitandani.
Sasa wewe wimbo wewe unaujua, alafu zile beti wewe unasoma kama Biblia, unachukua mstari wa huku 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 na huku.
Sichanganya. Sasa unajua ule wimbo tukiimba, yani tukiimba tutafika pale. Laiti kama ni dini ushehe ungenipata.
Sasa hilo kipengele tofauti kabisa. Yaani hapa babu
Sasa wewe unanitoa sasa kwenye upeo.
hapa huko nje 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 kabisa ya mstari.
Wewe
Wewe rudi pale pale kwamba ukaitwa na mumeo uitike bwana
una wajibu kumuitika. Akaita wewe bibi uitike Bwana Rabeka.
uitike bwana Rabeka, umfanyie.
Sasa ulimalizie sasa wewe.
Imbeni sasa, itakuja.
No, kwanza utafuta kwanza, utakiwa kwanza utafute.
Yaani ukiimba yale maneno yanakuja yenyewe.
Au hiyo ukiita bibi uitike Bwana Rabeka imetokea wapi?
Si baada ya kule nyuma ile ya mafundo ile ndo ikaja hapo.
Twende sasa. Twende sasa. Sasa ndio twende. Yaani wewe. Mimi nimeanzia huko nilikotaka kutokea, wewe ukanikata. Kwa sababu lakini ungeniacha mimi tungefika hapo.
Ah, basi we rudi nyuma kidogo, anza tena.
Mnemba kupita mambo Isa nimecheka sana.
Ni babu wewe unachanganya.
Mnemba kupita mambo Isa nimecheka sana.
Eh, eh, warudi na vyombo sasa beti tofauti kabisa.
Wavuvi warudi mbio na vyombo vimegongana. Kuna papa usingizi tahadhari ni vijana.
Tahadhari ni vijana, papa limetoa penzi mawimbi linatawanya, e vidagaa na mikizi etinyi mtaliwa mnaona.
Papa limetoa pezi mawimbi linatawanya. Evidaga na mikizi mtaliwa mnaona ati aje hapa.
Usihangaike naye,
Sasa hiyo ni beti tofauti ya mbele
Aje hapa.
usihangaike
Sasa tunatafuta kwenda
zaidi. Sasa wewe umejump, yani umeenda umejump kama Mbosso
usihangaike.
okay, basi wakisamvu ula nyama, wasamli ula.
yani. Sasa yani ile akishatoa yale mafunzo ya mwanzo sasa anakupa sasa mambo yaliyokolea sasa.
Sasa wakisamvu hiyo sasa. Nianzishie sasa.
Umeona?
Wewe si huko nianzishie.
Hiyo unasema
Mimi nikuja na wakisamvu ula nyama, wasamli ula tui.
Wakisambu ula nyama wasamli ula mbo eh? Mhm.
Simba limerevuka, makucha halitambui.
Makucha ya eh. Halafu shina ugeuka
Kialacho uzama, tawi hugeuka shina. Kialacho uzana hata shina hugeuka tawi.
kielesho zaa hata tawi kieleacho zaa tawi hugeuka shina, kieleacho zaa hata shina hugeuka tawi eh, eh, hata shina hugeuka tawi eh.
Tawi. Tawi, kialacho uzama, tawi hugeuka tawi. Kialacho uzama hata shina hugeuka tawi. Simba limerevuka alitambui.
Makucha hayatambui
Kwa mchezo wa karata mizungu huitambui.
mizungu eh, na hujayajua.
Nitakufunga kwa mrithi maana machezo.
Tumekwenda sasa hiyo.
Ambaye mrithi wenyewe unajua.
Mrisi sasa ukipigwa sasa turufu yani umetoka mrisi.
Eh. Turufu. Yaani mziki mrithi ni turufu. Eh. Yaani kale katurufu kamoja ya kutokea.
Kwa Simba limerevuka alitambui.
Makucha. Mm.
Kwa mchezo wa karata hata machezo hujui.
Mm.
Nitakufunga kwa mrisi. Kwa mchezo wa karata, kwa mchezo wa karata, kwa mchezo wa karata. Babu kumbe wewe umezeeka sana bwana mdogo.
Ay, na mimi.
Wewe ni bwana mdogo, mimi nakuamini, abu umechoka
Ah, wewe wa sasa hivi ndo wewe wa sasa hivi ndo yakumbuke hayo.
Issa Matona huyu.
Mimi ni nyuma zaidi eh?
Juzi tu miaka 80 tu juzi tu unasoma zako Mwenge primary, yaani ilikuwa unatembea unatoka Sinza ile, yaani unatembea
Ah, sasa themanini juzi eh? Unajua unatembea kwenda shule ndo wimbo fulani unaimba ukufikishe shule.
kwenda Mwenge. Sasa wimbo wa Issa Matona ulikuwa unakutoa Sinza wewe, Sinza madukani, mapambano ile kwa Lemi, mapambano nyumba za jeshi, mpaka unafika Giriki
Mm. Mm. Unakuwa- Mm. Unaipita iko Giriki. Eh.
Mwenge.
kwenye vindege pale, mpaka unafika shuleni kwako, ule wimbo ndio unaumaliza na unaingia darasani.
Eh.
Leo hiyo
Sasa pia wakati ule vitu vichache, kwa sababu wimbo wa Matona unaweza kukuta Tanzania nzima watu wote wanaujua, lakini
Wanaujua.
duka zote.
sasa hivi ukiuliza wasanii wengine hata huwajui, kwa sababu kila siku kuna wapi.
Sasa hivi uchafu
Sasa utashika mangapi? Yaani vya kushika vingi.
mwingi, uchafu mwingi.
Umeona eh? Zamani unajua tu pana msondo
Kidude.
hao sasa ndo wakujazilizia jazilizia huko kuna tomato
Ehe.
Kwa sababu unajua nini?
tomatoma sidhani.
Ehe.
Huyu Issa Matona mpaka leo ni icon.
Mm. Of course, yeah.
Na wimbo wake ulikuwa ni huu. Na alikuwa na nyimbo mbili, upande huu na upande huu.
Ile ilikuwa ni album na ule mnazi, yani kimasomaso ule mnazi, unajua mm.
Babu, nyimbo ni mbili tu. Huo mnazi ulikuwa baadaye, lakini nyimbo ni mbili kwa uliye hapa mzuie akijaki kutoka upande wa pili, usije kulia naye akijaki kutoka, usije lia naye
Mm. Si ndio kwenye album moja mm. Yeah, na, eh. Zingifuri zingifuri, maneno ya Bongo Flava wanaimba, si ndio hayo original ni Issa Matona anasema zingifuri zingifuri eh.
au kimasomaso tata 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 maso maso we asema yu wapi, yu wapi mama ya harusi aje hapa tuhangaike, aje hapa.
Sasa
Hangaika
Nasema na dada zangu nyie mliokuja tizama, nasema na dada zangu nyie mliokuja tizama, nyie mnao waume
sikizeni kwa makini eh.
kwa makini, karandinga limelia sasa vibuibui vigani, muachie manyakanga wasiwafunge vibwebwe, homa na vizunguzungu leo vimekuwa leo, mnyakie ma homa na vizunguzungu mbavu.
Sasa vibui bui kichini eh. Wewe zungu vyote vimekuwa leo. Kwa nini wakuimba nyimbo fupi tu watu wakashika?
Nyimbo ndefu babu, ile nyimbo tulikuwa tunaijua sana. Unaona? Eti sasa hivi tusikia hani.
jamani.
Sasa hivi kuna nyimbo tena. Anaimba Zuchu eti hani hani. Nilifanya nyimbo ni hivyo.
Ndo hivyo hivyo.
Hani hani.
Yaani,
Nyimbo gani? Haina hata yaani neno tu ni hani hani.
Jamani, ngoja niwaambie, wakati mnakumbuka ni Mario na ile miziki ya Kongo.
Mario huyu wa Kongo huyu.
Ehe, tunapanda mabasi yale kutoka Mombasa kuja Dar es Salaam, unawekewa mziki mmoja
Mm, Mario mm,
Mimi nilikuwa nasoma Dodoma,
mmoja eh.
unapiga
unapanda basi inaitwa Superstar.
Mm,
Yaani ile Mario, hiyo Mario hiyo.
nyimbo
Mario,
Ile nale makambo nabi makambo dale
ehe,
nalingio
dada beli kumbana, afu ile nyimbo naimba nani Franco ana mambo mengi, afu inakuja tu ile gitaa kuita lila lila kwa
Franco ndio.
pati tu sasa unageuka eh.
lila kwa la lila lila kwa lila kutoka Chalinze mpaka Gairo kuiko kwa lila lila kwa lila tunalila lila twalila tita, yani hiyo Chalinze mpaka Gairo, afu anakuja tena oh Mario shirika da mama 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 Mario oh sheri Mario, wimbo huu Dodoma hii hapa.
Eh. Mmoja
Bwana babu, Unalala Dodoma hii hapa bado haijaisha.
Ehe.
Alafu ni tamu.
Ndio.
Sasa ukaja wimbo fulani,
Wa
huo wimbo ulikuwa unaitwa Wagadugu.
Mitambo. Ehe.
Twilili twilili tili tarata.
High life au katoto kadogo.
High life hiyo.
High life.
Poa. Poa Selina.
Mhm.
Tarara tata.
Sijui kama itakaa.
Yaani kupata superstar Kariakoo.
Haitaki. Jamani.
Kipozi labda kidogo.
Nikipoza. Haya wapenzi, mmeshasikiliza yaliyoongelewa. Kama kawaida kwamba hatukumaliza, mazungumzo hayakwisha, mazungumzo ndo yalifikia matamu sana. Kwa hiyo tunaendelea na part 2. Msisahau kufuatilia part 2. Part 2 ina mambo kede kede, mambo moto moto. Msisahau jamani kulike, kucomment na kushare ili watu wengi waje kusikiliza part 2. Kama nilivyowaambia, niko London, nimekuja kwa likizo. Kwa hiyo nimekutana na wazee wa kijiweni ambao wanatoa maoni yao. Asanteni, nifuatilieni, part 2 iko inakuja.